Moya, ni mwalimu wa hapa Baruti na mimi si mgeni. Nilikuja hapa 2018, kwa hivyo mimi sasa ni mwenyeji. Kwa hivyo ikiwa wazazi wengi hawajaniona wanasikia Mr. Moya ni mimi, the short man, ni mimi. Asante sana. Tumekuja kama shule, tuko wengi. Naona walimu wengine pande ile, lakini on their behalf tunaleta pole zetu kwa hii familia. Sisi tukiwa Baruti Fraternity tunapendana, tunakaa kama brothers and sisters. Na kwa hivyo wakati tumepoteza mmoja wetu tulihuzunika sana, lakini kwa sababu sisi ni Wakristo tukasema kwamba hiyo ndio njia hata sisi tunapita, hata wewe mwenyewe. Huyu tu ametutangulia, kesho ni mimi, the other day ni wewe. Kwa hivyo nitasoma verse moja ya Biblia. Mimi ni Mkristo. Zamani hata mimi nilikuja hapa Baruti nikiwa mlevi sana, lakini napenda hii shule juu imenibadilisha, nimeokokea hapa na mkiri Yesu kama. Kwa hivyo it's a good school. Yeah, asante sana. Yeah, very good. Nimeokokea hapa na nakiri Yesu ni Bwana. Sasa nitasoma kitabu cha Philippians chapter 4 verse 6 to 7 wa Filipi. Don't worry about anything, but in all your prayers ask God for what you need. Always ask him with a thankful heart, and God's peace, which is far beyond human understanding, will keep your hearts and minds safe in union with Christ Jesus. Si tujipeane huko tukigojea uzima wa milele. Mbarikiwe sana. Thank you very much.
Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Madam Miriam na mimi ndio nilikuwa mzazi wa Thomas wa shuleni. Na nilipigiwa simu on Sunday saa 12 na baba ya Thomas kunijulisha ya kwamba Thomas ametuacha, na sikuamini kwa sababu nilikuwa hata sijaamka, nikajiuliza inaweza kuwa ni ukweli ama ni kusikia sijasikia vizuri. Nikataka nimpigie tena, lakini nikasema wacha niache, nikifika kesho Monday shule nitakuja nithibitishe. Kwa hivyo nilihuzunika, ilinisumbua kama kuingia kwa darasa napata Thomas hayuko, napata wengine. Tulihuzunika kama watoto wote walihuzunika, mimi mwenyewe nilihuzunika. Hata Monday sikuweza kufunza kwa sababu nimepoteza mtoto. Huyu alikuwa kama mtoto wangu, kwa sababu wakija shuleni sisi ni wazazi wa shuleni. Hata nilikuwa nawaambia kila wakati, mimi ndio mama yenu, mkiwa na shida mnaniambia mimi kabla hujaenda kuambia mzazi. Kwa hivyo tumehuzunika, lakini tunaambia Mungu ya kwamba tunashukuru, hatuwezi tukamkosoa. Na chenye najua kwamba Thomas alikuwa mtoto mzuri, hakuna siku alipiga kelele. Kwa wale ambao wanasumbua, wananyang'anya wengine penseli, wananiambia fulani ameninyang'anya, fulani ameniibia, lakini Thomas sikusikia watoto wengine wakisema Thomas amechukua, Thomas amenipiga, hapana. Kwa hivyo Thomas ameenda mahali pazuri. Kwa hivyo jambo ambalo sisi tutaweza kufanya sasa hivi ni tuweze kurekebisha mienendo yetu, matendo yetu, ili kwamba tuweze kumwona Thomas siku moja, maana hiyo ni njia, na siku moja tutamkuta iwapo tutafanya mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi tunalia, na kwa niaba ya shule, mwalimu mkuu hayupo, lakini alitutuma ya kwamba tulete rambirambi zetu, na tunasema pole.